Mponjoli Nelson Mwangosi, ni mkuu wa idara ya afya, ustawi wa jamii na lishe katika halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Ningependa moja kwa moja kuzungumza jambo ambalo linahusiana na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika eneo zima la ujenzi wa zahanati katika kila kijiji. Katika halmashauri yetu tuna jumla ya zahanati 78, tuna jumla ya vijiji 121, na katika vijiji 121 tuna zahanati 78 za serikali ambayo ni sawa na asilimia 64.5. Kwa hiyo tuna baadhi ya vijiji ambavyo bado vyenyewe havijajenga kabisa zahanati, ingawaje kutokana na uhamasishaji na jitihada ambazo halmashauri inafanya kwa kushirikiana na serikali za kata na vijiji, manake tuna jumla ya maboma 145 katika vijiji ambavyo vimesalia, vikijumuisha majengo ya kuona wagonjwa wa nje pamoja na nyumba za watumishi. Kwa sababu hiyo, serikali imekuwa ikitenga fedha kila mwaka wa fedha, aidha kupitia fedha za tozo au ruzuku serikali kuu kwa ajili ya kuweza kusaidia ukamilishaji wa maboma haya ndani ya halmashauri yetu. Kwa hiyo, kwa kuwa uhitaji umekuwa ni mkubwa na tukijaribu kuangalia kwa sasa, serikali ya awamu ya sita yenyewe inafanya wananchi wanapokuwa wamejenga boma hilo na kulifikisha katika hatua ya upauaji, maana yake kwamba inaweka fedha milioni 50 kwa ajili ya kuweza kukamilisha miundombinu yake ikiwemo boma lenyewe, vyoo, mifumo ya maji, lakini vile vile na miundombinu ya uteketezaji wa takataka katika zahanati hizo. Kwa hiyo ndani ya halmashauri yetu katika kutekeleza ilani tunaendelea kadiri fedha inapopatikana serikalini, maana yake kwamba tunaendelea kuyapunguza hayo maboma kwa kadiri inavyowezekana. Kwa mwaka huu wa fedha kuna jumla ya shilingi milioni 100 zimetengwa kwenye bajeti kwa ajili ya kuweza kukamilisha maboma katika zahanati mbili zikiwa zimebeba miundombinu hii ambayo nimeisema. Na hii itatufanya angalau tuweze kupunguza kutoka maboma 45 kuja mpaka maboma 43 ambayo tutaendelea kuyaombea fedha serikali kuu. Kwa hiyo nilikuwa na hayo ambayo ningeweza kusema ndugu mtangazaji, kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa ilani, kuona ni namna gani serikali inasapoti nguvu kazi ya wananchi katika ukamilishaji wa zahanati ndani ya halmashauri yetu.